Ni mwendelezo wa kuletea updates kila siku kuhakikisha kwamba unapata mambo fulani fresh, kuelewa nini ambacho kinaendelea katika kiwanda chetu cha muziki, of course burudani kwa ujumla, pia iwe ni movies na kila sehemu pia ambayo inahusiana na entertainment. Sisi hupita kote huko kuchimbua mambo yote ambayo ni ya muhimu pia na ambayo tunaamini kwamba unahitaji kuyafahamu kutoka kwa star wako ndani na nje ya Bongo Tanzania. Of course leo pia tumekuletea kingine pia cha muhimu zaidi uzidi kukifahamu pia kutoka kwenye kiwanda cha muziki, na hii inakuwa ni exclusive kuhusiana na utani, naweza kuita utani ama ni nini, lakini hii ni issue fulani yenye utata ile kinoma noma. Tumekusogezea pia kumuhusu msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye amefunguka kutoa ya moyoni yale ambayo anahisi kwamba inabidi afike kwa mtoto wa kike, na huyu ni kutoka kwenye familia kubwa kabisa ambayo ina watoto wakali sana, wote wanajihusisha na muziki, ikiwa mmoja anafanya muziki fulani wa dini na wawili walikuwa wanafanya muziki wa kidunia, kwa sababu mmoja tayari aishatoaga, au vipi eh? Yeah. So tunaye Mimi Mars ambaye yeye ametolewa ya moyoni na Diamond Platnumz. Hayo utayafahamu na uchambuzi wake pia tutaufanya hapa hapa. Mimi naitwa Kide the Best, Kidde the Best kupitia Instagram na Facebook, and here I got my brother from another mother, naitwa JM John Mwonga.
Yeah. Kwanza umenifurahisha kusikia maswala ya Mimi Mars. By the way, kabla ya mambo yote tunatakiwa tuelewane.
Yeah.
Mimi Mars ni kisu kingine. Kuna mtu nilikuwa nabishana naye kuhusiana na Mimi Mars na Vanessa.
Peace God.
Hapo tulikuwa tumfahamu Nancy yule dada yao. Kuna dada anaitwa Nancy ambaye anaimba nyimbo za dini.
Yeah, Nancy. Yeah.
Sasa tulikuwa tumfahamu, lakini Nancy ni wa moto.
Nani?
Kabla ya yote, yani ana kasura fulani hivi.
So unataka kutupangia kwenye namba ili watu wajue kutofautisha.
Kwanza wajue wanafanana, yani kisura wanafanana.
Okay.
Lakini Nancy ni wa moto.
Sana.
Sema ni yule ni mama mchungaji sijui anaimba nyimbo za dini Nancy. Ni wa moto kweli.
Hatari.
Ndio unakuja kuna Vanessa na kuna Mimi Mars. Watu wanawashindanisha Mimi Mars na Vanessa sana yani. Mimi mwenyewe nilikuwa nashinda, bwana Mimi Mars vipi na Vanessa? Sasa mimi ni mtu fulani hivi napenda light skin kidogo, yani kuna rangi fulani hivi. Kwa hiyo mimi nikawa nachagua tu Mimi Mars, Mimi Mars, Mimi Mars, ingawa Vanessa ni wa moto.
Vanessa.
Ii, wa moto.
Ila mimi nimepata nafasi ya kuwashuhudia wote watatu. Ilikuwa ni Love and Money Tour Mwanza. Mimi bado na stick kwa Nancy. Nancy ni mkali, labda kama watu hawamfuatilii. Yaani ni noma sana.
But by the way, mimi tukimtoa Nancy kwa sababu ni mama mtumishi, tunamweka tu pembeni, yani kwa heshima ya mama mtumishi. Alafu tukizingatia huko Vanessa ameshachukuliwa, tunabaki kwa Mimi Mars. Mimi Mars ndo hatufahamu alikuwa anatoka na nani.
Baki kwa mimi.
Kuna wengine wanasema anatoka na Young Lunya, wengine walikuwa wanasingizia mimi. Niko hata sielewi si inatokea wapi. Lakini
Hata wewe ushasingiziwa na wewe pia.
I'm just kidding by the way. Kwa kitu kama hicho kinatokea, afu inakuja inazungumziwa tena leo Mimi Mars, Mimi Mars, na wakati alikuwa amekaa kimya hapa katikati.
Noma sana.
Mimi imekuwa ni furaha kwangu kusikia Mimi Mars, Mimi Mars. Limetokea nini huko sasa?
Okay. Bana Diamond Platnumz amefunguka ya moyoni na si kosa kwa mtoto wa kiume pia, kwa sababu na sio tu mtoto wa kiume, no, kwa walio single. Umeona eh? Si kosa kufanya kitu kama hiki. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz kwa muda sasa yuko single na ameamua kutoa hisia zake na kile ambacho yeye anacho moyoni, labda ameamua kukiexpress kupitia cheche, ameamua kutema cheche. Umeona ya kwa Mimi Mars, na hii imekuja ni katika mwendelezo wa zile posts nyingi na zile harakati za uendelezaji wa kupromote ngoma ya Cheche. Of course Diamond Platnumz amemposti Mimi Mars, umeona ambaye anaimba ngoma ya Cheche akiwa kwenye gari, lakini caption ndio kitu ambacho kimezua kizaazaa na kuleta maoni zaidi ya 2200 mpaka sasa tunavyoongea. Yeah, watu zaidi ya 2200 watu wana comment maoni yao kuhusiana na hiki ambacho amekisema Diamond, na si kingine bali ni kuonesha tu hisia. Mimi naona hamna ubaya. Umeona hata wewe pia inawezekana ushawataja wengi sana, umeona eh? Lakini kwa Diamond inakuwa tatizo. So Diamond ameandika kwamba mimi nakapendaga kaka katoto, sema sijui hata timing na ikoseaga wapi mwana wa Dangote do, akamtaga Mimi Mars, akaweka emoji fulani za bomb, umeona eh? Akaweka emoji fulani kama kadude kakuwekea mafuta hivi sheli, umeona, afu moto, akamaliza na hashtag ya Cheche pia. Narudia, mimi nakapendaga haka katoto, sema sijui hata timing na ikoseaga wapi mwana wa Dangote. Umeona eh? Kuna ubaya gani hapa?
Actually hakuna ubaya, lakini kwa nikinukuu maneno ya Mimi Mars aliyokuwa amewahi kuyasema, alisema kwamba hataki kuja kudate star.
Kwa hiyo Mimi Mars, Diamond anatakiwa kwanza ajiminimize, tuanzie kuanzia kama hapa kwanza.
Wewe sio unamkatisha tamaa.
Sio namkatisha tamaa, tunatakiwa tuanzie kwa watu wa kawaida. Mimi Mars yeye amefocus kuja kudate, labda kudate na shabiki yake ambaye anamfuatilia, kuja kudate na mtu wa kawaida kabisa ambaye sio maarufu, ndo alivyodai kwa focus yake. Sasa kwa upande wa Diamond, labda kwa sababu Diamond naweza nikasema ndo msanii maarufu zaidi Tanzania. Kwa hiyo ni msanii ambaye anaangaliwa na watu wengi, yani anasikiliza kitu chochote atakachokifanya kitakuwa ni gumzo. Kama sisi hapa tunazungumza kwa sababu amesema Diamond. Na ningesema mimi kwamba mimi nimekufa nimeoza kwa Mimi Mars, isingekuwa habari. Lakini kwa sababu amesema Diamond inakuwa ni habari. Kwa hiyo na tukirudi kwenye vigezo vya Mimi Mars kwamba yeye hataki mtu famous, mpaka hapo Diamond tumeshamtoa knockout.
Anasema mtoto wa kike atabiriki, na mimi siwezi kumuongelea pia katika hili.
Oh,
Yeah, anything can happen.
yeah, lakini
Kwa sababu mimi nachoamini mwanamke anapenda asichokijua. Yaani ukiona mwanamke anaweza kukwambia napenda bwana mrefu mweupe, umeona amejaajaa hivi. Alafu ukija kuchunguza in reality bwana wake ni mfupi alafu mweusi.
sasa tunaanza
Umeelewa? Ila ana bwana wake yule wa ndotoni ambaye alikuwa naye. So mwanamke anapenda asichokijua, that's all. So anything can happen. Unaweza kashangaa kesho na kesho kutwa pia mzee na Mtero akapokea mahali ya Diamond. Ila kwa kuoa tumuoni.
Wewe unahisi kama endapo Mimi Mars akaingia kwenye mahusiano na Diamond, inaweza ikawa ni kapo bora zaidi kama ilivyokuwa kapo ya dada yake na Jux?
Mwili wa Mimi Mars unaweza ukawa yani ukawa mdogo zaidi ule wa Vanessa.
Mwili.
Matukio. Sababu unamjua Diamond ukiwa naye lazima aongeze diet, unajua.
Unajua yani kama Vanessa ndo angekuwa ni Mimi Mars afu ndo angedate na nani na Diamond, na hisi Vanessa angekuja kuwa mwembamba zaidi, angekuja sio kwenye level za kina nani, angekuja labda kuna dada moja anaitwa Zara naamini angekuwa kwenye, yes, kwa angekuwa ni mwembamba zaidi, angekuwa mwembamba kwenye zile level.
Ile modo.
Lakini kwa Mimi Mars ni kakibonge fulani hivi,
Ndio nakwambia atarudi mpaka huko sasa.
basi tutarajie Vanessa mpya.
Anyways, baadhi ya watu wanasema kwamba Diamond hajaamua tu, umeona eh? Anasema kwamba ni nukuu moja kati ya comments. Anasema wewe hujaamua tu, wewe ukose timing wewe, basi dunia itakuwa imekwisha. Ukiamua sasa hivi tutaona manyoya tukuku kaishaliwa. So watu wanaamini kwamba Diamond ashindwi pia kumpata Mimi Mars, labda amezunguka zunguka, tuna namna ya kutumia ujumbe. Lakini pia kuna jamaa amesema kwamba lo, kwa hiyo unataka kurudi TZ tena? Mimi naona hujamaliza Burundi na Rwanda bro. Kwa hiyo asijisahaulishe jamaa, watu wanataka tusonge mbele.
And of course siku ya harusi ya dada yake, namaanisha Esma Platnumz, zilikuwepo zinatoka tetesi za chini chini kwamba Diamond Platnumz huenda mwezi wa 9 ambao ndio huu angekuwa anafunga harusi na binti kutoka Burundi. Sifahamu zimeishia wapi, lakini aliulizwa akadai kwamba ni kwa sababu ya campaign na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huyu jamaa aliyesema kwamba bado Burundi na nchi zingine, akawa labda alisikia na tetesi za namna hiyo kama ambavyo nilisikia mimi. So I wish kama Diamond Platnumz kama ataamua kuja kusettle na Mswahili mwenzie, kwa sababu nahisi ndo watawezana zaidi. Au wengine kama Tanasha walishindwana kwa sababu Diamond ana Uswahili, afu Tanasha ana uzungu fulani hivi, ana unyamwezi mwingi. Ila ukirudi kwa Bongo Bongo, Diamond alikuwa na mechi na nani huyu ambaye alikuwa naye wa Tanzania? Aliza naye Hamisa, kwa sababu Hamisa Mswahili, Diamond Mswahili. Kwa hiyo walikuwa na mechi. Zari pia walikuwa na mechi naye kwa sababu Zari ana tusifa fulani twa Kiswahili. Yes, kwa Tanasha ilikuwa ngumu. Kwa hiyo akirudi huku Tanzania huenda pia hata kwa nani ikawa ngumu kwa Mimi Mars, kwa sababu Mimi Mars ana tuzungu fulani hivi. Ukimcheki yani kuna codes fulani hivi ni za kizunguzungu anazo Mimi Mars. By the way, all the best. Mimi nawishi kama watakuja kuwa wapenzi wawe na penzi lao lidumu, lakini kama hawatakuja kuwa wasiwe.
I don't know.
Yeah.
Wengine wanadai kwamba huu ni mwendelezo wa Diamond na promotion ya wasanii wake. Of course promotion, kwa sababu tunafahamu kwamba Cheche ni ngoma ambayo inafanya vizuri pia, na nguvu kubwa ambayo inatumika pia ni kutokana na kwamba wana invest pesa kama alivyosema mkubwa wa Fella pia. So watu wanahisi kwamba ni kiki za Diamond katika kuendelea kupush Cheche na mziki wa msanii wake Zuchu, na itafahamika kwamba Diamond pia katika kuendeleza hayo, tunafahamu kwamba siku ya jana pia baada ya msanii wake Mbosso kutangazwa kupata ubalozi wa moja kati ya kampuni ya maziwa Tanzania, sawa, akaposti alafu akaandika ujumbe ambao kiukweli nao pia ulizua gumzo mitandaoni kutokana na namna yake Diamond, ambaye alidai kwamba akamtambulisha kama Mbosso Khan amekuwa official ambassador, lakini pia akamtumia ujumbe akiandika, fanya ufanyavyo kaka balozi, ila chonde chonde mimi naomba usisahau walau pakti 3 tu kwa wiki niwe nachanganyia karanga zangu nikitaka kuanza kutema cheche kwa chumba.
Sawa. Ehe. Sasa huyo ni Diamond ambaye tumemzoea kila siku wa vibweka. Ukifuatilia caption ya Diamond, and of course unaweza kuwa kila siku unawaletea watu habari mpya kutokana na mfumo wake ambao anautumia pia, lakini at the same time anapromote biashara zake kwa wakati mmoja.
Kwa caption ya namna hiyo, naweza nikahisi kwamba huenda tayari kuna mtu ambaye yupo ambaye kama anahitaji maziwa kila wiki, that means kuna mtu ambaye yupo, yeah, kila wiki anahitaji maziwa na Mbosso ubalozi jana ndo alitangazwa official, lakini tayari walikuwa kwenye mazungumzo.
Asante, umenikumbusha. Umenifumbua.
Kwa hiyo naye ndo akawa analia timing, yani kila tule ubalozi basi na mimi nianze kula maziwa na karanga huku ndani ili nini vizuri. Inawezekana ndani alikuwa hayuko vizuri sana, alikuwa anakula tu zile karanga zake. Sasa amekuja kupata virutubisho vingine ambavyo ni maziwa. So kitakuwa ni kitu kizuri, anajenga afya na maisha yanaendelea. Lakini nikumbushe kwamba Diamond na Mimi Mars ni watu ambao wanafanya kazi ofisi moja. Kwa hiyo mara nyingi waga inakuwa ngumu sana bosi kudeti na mfanyakazi wake. Kwa hiyo sidhani kama wanaweza wakaendana endapo Diamond atakubali kudeti na Mimi Mars au Mimi Mars atakubali kudeti na Diamond, kwa sababu lazima kuna sehemu itayumba tu. Mimi Mars yeye anafanya kipindi na kwenye Wasafi. Kwa hiyo inaweza ikayumba kidogo. I wish isiwe hivyo.
Sawa. Huyo ni John ambaye anazidi kumbania Riziki Diamond. We pia una maoni yako unaweza kudondoshia hapo chini kuna uwanja wetu wa comments kupitia YouTube yetu tunatumia Mwendokasi TV. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Mimi naitwa Kide the Best, Instagram and Facebook KIDDE the Best kama neno moja. Lakini pia JM John Mwonga kupitia Instagram na Twitter.
John Mwonga.
John Mwonga Twitter.
Twitter ni John Mwonga J.
Haina noma, we out.